Kiongozi wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi amekosoa serikali ya Jubilee kwa kutotimiza ahadi nyingi ilizotoa kwa wananchi mwaka huu wa 2018. Mudavadi anasema ufisadi na deni kubwa la taifa ni changamoto kubwa kwa serikali ya Jubilee na ni kizingiti kikubwa cha ustawi wa kiuchumi. Akihutubia wanahabari leo katika eneo la Nyali, kaunti Mombasa, Mudavadi hata hivyo alimpongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa juhudi za kukabili ufisadi serikalini.
Borrowing, all countries borrow. But what is important is to what extent are you able to repay the loan that you have borrowed? Secondly, has the money been used for the intended purpose, or has the money been diverted? These are the fundamental issues. Now, why do I keep on saying this? Why do you think Kenyans had to suffer high taxation on fuel products? It's because the government is under pressure. They don't have enough money. So they are now going to tax essential commodities because that is where they will earn the quickest money. The amount of money that is now being set aside for development is becoming increasingly small. And I have said that we are now in a situation where we are engaged in some loan kiting. You are taking a loan to repay another one. So it's becoming a vicious cycle. We should not allow this to happen.